Wananchi, naomba niwaambie, juzi tumekamata tena magari mengine ya aina hii. Tuna mwongozo wa magari ya kutosafiri usiku kwa sababu muda wenyewe ni hatarishi, lakini pia wanakuwa hawana vibali. Kwa sisi hapo hiyo haturuhusu. Kwa hiyo kwa abiria ambaye ataona kwamba ni kero kwake, afuate utaratibu wa kawaida wa kusafiri kwenye mabasi ambayo yameidhinishwa kusafiri, ambayo ni asubuhi kwa jioni, lakini sio hizi gari ambazo tunaita hakuna kulala. Huo utaratibu haupo. Kwa hiyo utaona umepata kero, lakini sisi tunataka ufike unapokwenda salama, lakini sio kwa usafiri huu. Kwa hiyo hakuna sababu ya msingi. Kwa hiyo ina maana mmewatesa hawa wananchi kwa sababu ya tamaa yenu ya kupata fedha. Hawa ni raia wema, yeye anataka afike, lakini wewe kwa sababu unataka fedha unalazimisha kumsafirisha usiku kwa usiku wakati kibali cha kusafirisha huna. Kwa hiyo mimi nawaambiaje? Hata tuliwaambia wenzenu hapa juzi kwamba sisi hapa hutapita. Ukitoka kule pita kote, lakini hapo ukifika ni kizingiti. Kwa hiyo tunataka jamii ipate huu ujumbe kwamba hatuwezi kukubali kuwaingiza wananchi kwenye hatari ya ajali za usiku ambazo kama tutasimamia vizuri hazitokei. Tuko pamoja? Kwa hiyo abiria, haki zenu zitazingatiwa kwa maana kwamba umelipa nauli yako, nini kifanyike. Lakini kwa ujumla sisi tutatoa adhabu kali kwa hao, kuanzia madereva hawa na wenye vyombo vya moto.
Serikali inataka wananchi wote tufuate utaratibu. Kundi lote hili hamna aliyepandia gari stendi hata mmoja. Kwa hiyo wewe kama msafiri, na wewe pia una wajibu ambao hujautekeleza. Umepandia unakokujua wewe eneo ambalo serikali haijaliandaa kwa ajili ya watu kusafiri. Kwa hiyo kwa sehemu hii inatolewa elimu, lakini tunakoelekea itafika mahali na nyinyi mtaanza kuwajibishwa. Kwa hiyo hii jinai inayotengenezwa, hata nyinyi wananchi mnahusika kwa sehemu. Unajua kabisa hichi kitu unachokifanya hakipo sawa kisheria. Sheria ya usalama barabarani inataka magari yatembee mwisho saa 6 usiku kwa kibali maalum, wenye leseni, wenye vibali. Hata kama una msiba, hata kama una harusi, serikali imeweka mfumo wa kutoa leseni na vibali kwenye mtandao, hata kama ni weekend. Kila mtu anaweza akaomba kibali akafuata taratibu. Lakini kukurupuka tu eti kwa sababu umefiwa, eti kwa sababu una dharura, hapana. Hiyo serikali haiwezi kafumbia macho. Kwa hiyo wasafiri na madereva watawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Kila mtu gari moja linakaguliwa. Tumeshafanya ukaguzi gari la kwanza, tunaendelea gari lingine mpaka yote yaishe. Kila mtu atawajibishwa kutokana na makosa alionayo yeye, na sheria ziko wazi, unapewa na notification. Watakapolipia hizo hayo makosa yao ndipo mtaweza kuendelea na safari. Lakini haimaanishi kwamba kesho akirudi alete kwamba jana ni mbona niliandikiwa. Sheria haiko hivyo. Unafanya kosa, ukirudia kosa unaendelea kuadhibiwa mpaka utakapoelewa sheria.